Ninaomba wanakifanya tuseme asante Mama Samia kwa kutuletea gari. Mimi niseme mambo yote mazuri yanakuja kama sisi wenyewe tumefanya jitihada. Kweli sio kweli? Wananchi mmeanza kuchangia mchango wa milioni 38. Halmashauri ya mji imechangia baada ya nguvu zenu milioni 350. Hizo fedha ndizo zinazoidhinishwa na hili baraza la madiwani. Naomba madiwani msimame. Milioni 350 ndizo zinazoidhinishwa na baraza hili la madiwani. Naomba mkae chini. Lakini haya yote hayafanikiwi bila connection. Mna diwani wenu Mheshimiwa Mtewele anafanya connection vizuri kwenye baraza la madiwani. Naomba mpigie makofi. Niseme bila utendaji mzuri wa kazi wa mkurugenzi na watendaji wote wa halmashauri, pengine hata hizi milioni 350 tusingezipata. Kweli sio kweli? Kwa tuna haja kumshukuru mama yetu na watendaji wake wote kwa kazi nzuri wanazozifanya. Sehemu nyingine, halmashauri nyingine siwezi kuzitaja, huwezi ukaona mafanikio makubwa kama haya. Milioni 350 zimeingia hapa Kifanya, lakini milioni 200 zimeingia kituo cha afya Ihalula. Lakini kitu cha ajabu, Mheshimiwa Luketule yuko wapi? Nipo. Milioni 500 zimeingia katika kituo cha afya cha Makoo. Zote hizi ni kutoka mapato ya ndani chini ya mama yetu mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Hebu tumfagilie jamani. Ninasikitika sana kwa utendaji wake mzuri mama, si muda mrefu ana staff. Yaani kungekuwa na uwezekano wa kumwomba huyu mama aweze hata kuongeza miaka 5, halmashauri yetu ingeenda mbali sana. Shukrani za pekee Mheshimiwa mbunge wetu. Kwa kweli tumempata mbunge mpiganaji, ni jembe kweli kweli. Hapa ndio tumepata connection ya uhalisia. Ukimwambia kitu ameshakifanya, ameshafuatilia. Hii ambulance isingekuwa connection yake, pengine leo tusingeipata. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Tunaomba wananchi wakifanya na wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Njombe, kwa maana ya jimbo hili letu, tuendelee kumwombea, tumpe nguvu ili aweze kufanya kazi zaidi na mambo mengine mazuri zaidi yatakuja. Yajayo amesema, hiyo ni ahadi. Kushukuru ni kuomba. Ndugu zangu, mapato haya ndani kwa fedha hizi nyingi nilizozitaja ni kutokana na vyanzo vyetu vya mapato ya ndani. Kwa hiyo tuna haja ya kuwashukuru watendaji wa kata na viongozi wa vijiji kwa kazi wanazozifanya. Na naomba tuendelee kutoa elimu. Tuna mageti, tuna vyanzo mbalimbali vya mapato ya halmashauri. Waelewe wale wanaokuwa wamechukua mbao wanaenda mjini na magari yao, waelewe kwamba wanapotozwa ushuru matokeo yake ndo haya, ndo haya. Kwa hiyo tukitoa hii elimu itasaidia sana watu kuelewa kwa nini anatakiwa alipe ushuru. Analipa ushuru kwa ajili ya manufaa ya jamii, na jamii yenyewe ni sisi. Milioni 350 sio hela ndogo. Milioni 350 sio hela ndogo. Lakini hizi zimekuja baada ya jitihada za wananchi kuchangia ile milioni ngapi? 38. Milioni 38 imezaa milioni 350. Milioni 350 imezaa nini? Gari. Kwa hiyo tuchape kazi ili kuhakikisha vitu vizuri na vingine na vingine tuendelee kuvipata. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi tuendelee kushirikiana, tushikamane na halmashauri katika kuchangia mapato ya ndani ili tuweze kuendelea kunufaika na mambo mengine.
Kushukuru
Ni kuomba
hapa ni mwanzo, ni kituo cha afya cha kwanza kinapata ambulance. Nadhani nilivyoona mimi hata kwenye mtandao ambulance Kifanya, mimi mwenyewe hata moyo ulishtuka na nikaanza kuhamasika, nikaanza kumchokoza mbunge. Lakini nitamke kiuwazi na kwa udhati hapa, tunaomba tusaidiwe katika vituo vingine vilivyobakia, hasa
ambulance zoni hizi za vijijini,
kwa maana kuna kituo cha afya Ihalula,
kata ya Utalingolo,
kuna kituo cha afya cha kata ya Utalingolo, kwa maana Ihalula tunahitaji na sisi ambulance. Pigeni makofi hapo. Makofi haya mengi mimi naamini Mheshimiwa mbunge utayafanyia kazi. Tuna kituo cha afya ambacho kinakaribia kukamilika, kiko vizuri kabisa, cha Makoo, nacho kinahitaji ambulance. Na kuna vituo vingine siwezi kuvitaja vyote vinahitaji
huduma kama hizi.
Kwa mimi niwaombe wananchi tuendelee kushikamana. Kituo cha afya kimelenga hasa upanuzi wake mama na jamaa.
Sasa
kitakacho kwa kimebakia nini?
Tumeona viko
vyumba vitatu vya kufanyia operation, vinne kwa wakati huu moja vya kuzalia.
Sasa wananchi
wakifanya, baada ya hiki kituo kikishakamilika, kitakachobakia ni nini? Kitakachobakia ni kuzaa.
Kuzaa watoto.
Kitakachobakia ni kufanya nini? Kitakachobakia ni kufanya nini? Ni kuzaa, kwa sababu kituo cha afya kizuri tunacho. Na nchi hii na Kifanya, au tuseme kwa ujumla, watu tuko wachache, tunahitaji kuongezeka. Kwa hiyo tuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuboreshea kituo chetu cha afya ili tuongeze idadi ya watoto. Tutaongeza, tutaongeza. Wababa, tutaongeza, tutaongeza.
Basi
sitakuwa na
mengi
kwa kweli. Kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri na kwa niaba ya madiwani wote, kwanza madiwani niwapongeze sana.